Kwa hiyo watu tuende tukafanye kazi. Pale ambapo sasa tunaona kwamba usiende kwenye kata ukajifungia wewe mwenyewe, ukaanza kutunga ya kwako mwenyewe, ukaanza kuelimisha wananchi vile unavyoona wewe. Naomba tufuate miongozo, tufuate ile kanuni, tufuate yale ambayo tumeongea kwa pamoja hapa na kukubaliana. Sisi tunaelewana? Hii experience ya hivi juzi hapa, kama mtu ametoka pale ameenda kupanga ya kwake, mimi sifanyi hiki, mimi nitafanya hivi, unaweka ratiba zako mwenyewe ili tusiende kufanya. Tufuate miongozo inatuambia nini, tufuate kanuni inasema nini. Mfundishe yule mwanakikundi au mwananchi kulingana na kile ambacho nini umeelekezwa kwenye ule mwongozo. Usitunge kitu cha kwako kwa matakwa yako. Sawa jamani? Usitunge kitu cha kwako. Na wananchi tuwasaidie kuelewa. Hapa mwanzoni patakuwa na shida sana katika kuelewa hili jambo, kuelewa kwa nini sisi tukafungua akaunti CRDB, kwa nini sisi sio nini na nini. Jaribu kukaa chini kuwaelimisha. Tumieni skills zenu zote za kuelimisha. Tujaribu kufanyaje? Kuwaelimisha. Pale unapoona wewe unashindwa, omba msaada. Jamani, mimi nitaomba msaada, nimeita wana vikundi hawa, tuongee nao kuhusiana na swala fulani. Mimi peke yangu najua sitaweza, nahitaji msaada kutoka kwenu. Kwa watu waje pale kwa ajili ya kuelimisha wananchi pale waelewe. Wasipoelewa pale atakuja ndo yale tumeambiwa tuwe na hati ili tupate mkopo, kitu ambacho hakipo hata kwenye mwongozo. Si tumeambiwa tuwe si na nini? Tumeambiwa tutoe hela, kumbe tumeambiwa tuende si, kumbe mwambia waende stationery akatoe kopi, naambia tumeambiwa tutoe hela. Kwa hiyo vitu kama hivyo nahitaji wananchi wapate uelewa mkubwa sana. Jitahidi sana kuelimisha wananchi wale wapate kuelewa ili tuweze kwenda vizuri katika utoaji wa mikopo.
Atakayetoa taarifa za uongo kwa lengo la kujipatia mkopo unaotolewa chini ya kanuni hizi, adhabu zake: kikundi au mtu yeyote atatozwa faini ya kiasi kisichopungua shilingi 200,000 na kisichozidi shilingi 1,000,000 na kutumikia kifungo kisichopungua miezi 12 na kisichozidi miezi 24. Hizi ni adhabu. Wakati wa kufanya assessment zetu, ikitokea kikundi wamefanya udanganyifu na udanganyifu huo umepelekea wao wenyewe kupewa mkopo na tukagundua kuwa wamefanya huo udanganyifu ambao umepelekea wenyewe kupewa mkopo. Kwa hiyo kuna adhabu ambazo vikundi watapewa ikitokana na hiyo adhabu, lakini pia ikiwemo nafikiri kutokubaliwa kukopa tena. Kwa hiyo kuna adhabu ambazo zinaainishwa hapo kutokana na makosa. Kikundi kilichotiwa hatiani kwa mujibu wa kanuni hizo kitapaswa kurejesha fedha sawa na kiwango kilichopokea. Baada ya kujulikana kwamba kikundi kimefanya udanganyifu ikapewa hiyo fedha, cha kwanza watabanwa hiyo fedha yote wairejeshe, plus sasa hizo adhabu zingine.
Kwenye yale matengo ambayo yalikuwa yanawekwa kwa jamii mbili, kwa maana ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Baada ya kusitisha, nafikiri ndio ilikuja sasa maamuzi ambayo ndio yanatukutanisha siku ya leo kwenda kuweka mazingira mazuri ya kuweza kuyafikia haya makundi, kwa sababu tunaamini ni makundi ya muhimu, ni makundi makubwa. Ukiangalia kundi la kina mama kwa maana ya wanawake, wanasema kina mama ni jeshi kubwa, si ndio? Kwa hiyo kwa kweli tunawashukuru sana, na ukienda kuangalia kundi la vijana limekuwa ni kubwa, na sisi benki ya CRDB kupitia CRDB Bank Foundation tulikuja na huduma ya Imbeju. Najua kuna wengine ileta changamoto kidogo, lakini mambo ya hela huwa kidogo yana changamoto zake, na tulikuwa tunashirikiana na maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya halmashauri, lakini pamoja na huko kwenye kata, kwa sababu kuna wengine hawalipi vizuri kwenye ile mikopo ya halmashauri. Kwa hiyo ushirikiano huo uendelee, na kwa kweli siku ya leo ni siku muhimu sana, kwa sababu tunaenda sasa kutambua na kujua nini ambacho kinatakiwa kifanyike, nini ni majukumu ya benki ya CRDB, lakini kwenye ngazi ya halmashauri nini majukumu yao ambayo mnatakiwa kuyafanya